Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sauti sio ya mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenye TALEMUWA BUZA, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii naonyesheni mmea na miti ambao watu wote nadhani mnaifahamu. Baadhi ya watu wengi wanaifahamu sana, na watu wengi pia wameipanda huu mmea. Kila pahali nikienda, nchi zote nikienda, na upata mmea. Watu wengi wanaipenda na wanaipanda mmea kabisa. Na hii mmea baadhi ya watu wengi hawajui siri yake. Iko na siri kubwa sana tena nzito kwa wale watoto ambao wanapigwa zongo na wale watu wazima pia wanapigwa zongo. Kwa wale ambao kila mara nimepigwa zongo, sijui nilikuwa nakula ndio hiyo tumbo imeanza kuniuma, basi leo hii nimewaletea dawa. Leo hii nimewaletea dawa kiboko kwa tatizo la zongo. Naam. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, leo hii hiyo ndio somo ambao tutaangazia, na mnisikize kwa makini. Na kama utakuwa na mtu wako, jirani wako ambao amepata tatizo kama hilo, unaweza kumsaidia. Na pia unaweza kuwatumia hii video kwa marafiki kwenye WhatsApp group ili pia wasaidike nayo. Juu hiyo kitu imekuwa tatizo sana. Baadhi ya mashinani huko ndani hiyo imekuwa mchezo wa paka na panya. Unatoa leo, kesho anarejesha. Unatoa leo, kesho anarejesha. Sasa ndio hiyo. Sasa hapa ile ambao nitataka niwafunze jinsi ambavyo mnaitumia. Na kabla sijawafunza, kama ni mgeni ambao unanitazama kwa leo, naomba subscribe, ufinye alama hiyo ya kengele ambayo itatokea, nitashukuru na utakuwa umeshajiunga katika somo letu la Dr. TALEMUWA BUZA. Kila mara nikituma video utakuwa mtu wa kwanza wa kusikiza video zangu na kupokea video zangu na kushare kwa watu wengine. Jinsi ambavyo mimi pia nimekupa hii dawa bure na kuomba subscribe, ndiyo channel yetu izidi kutembea ili isikike ulimwengu mzima na isaidie watu wengi zaidi. Nitafurahia sana kama utakuwa umesubscribe. Kwa marafiki zangu ambao wapo nje ya nchi pia nawasalimu nyinyi nyote. Marafiki zangu wale ambao washanialika nchini zao zote nikatembea, nikakuja nikafanya kazi, na washukuru pia ambao wananisapoti pia nawashukuru. Alhamdulillah, Mungu awajalie. Naam, sasa nataka kuendelea na masomo. Mbinu gani ambayo utaitumia ili utoe zongo kwa mtoto au mtu mzima? Ni jambo dogo sana. Utakuja na mchele au mtama au wimbi ama sarafu yoyote, utaitupa hapo chini kama sadaka kwa manuizi yako, kwa kazi ambayo unaenda kuifanyia. Utachuma hizi matawi hizi, utachuma 7, usipitishe, utazichuma 7. Ukishachuma 7 na utachuma zikifuatana, ukianzia hapa zinafuatana hivyo hivyo mpaka ufike kwa 7. Ufike hapa juu iwe ni ya 7. Utaitafuna. Kama ni mtu mzima ambao umepigwa zongo, utampa tafune na ameze maji yake, asimeje tawi, ameze maji na atatapika saa hiyo hiyo, au atatapika na atatoa hizo uchawi zote ambao alikuwa amepigwa zongo, zitaondoka mwilini. Kama ni mtoto mdogo utatafuna, kama ni mzazi wako utatafuna, alafu utamnywisha hiyo maji. Usitwange, inatafunwa. Narejea tena, narudia tena, usitwange, umpe maji, unatafuna, unamtemea maji.
Kama ni mtu mzima, mpe mgonjwa atafune, ameze maji, na hiyo tatizo itakuwa imeisha. Nadhani nyinyi nyote mmenielewa. Kwa maelezo mengi zaidi unaweza kunipigia kwenye nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza kunitafuta kwenye WhatsApp, napatikana muda yoyote kwa maswali mengi zaidi. Asanteni sana watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.